Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha sherehe kubwa sana katika imani yetu. Ni kati ya nguzo zile kuu za imani yetu. Sherehe hii tunayoadhimisha leo ndio inayotutambulisha sisi Wakatoliki. Tunajua kwamba tuna nguzo nyingine, neno la Mungu, lakini nguzo hii ni ya pili ya imani yetu, kwamba Yesu anashuka kwetu katika maumbo ya mkate na divai kupitia mikono ya padre, kwa utumishi wake huyu padre, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunajua kwamba tulisherekea uanzishwaji wa sakramenti hii muhimu siku ya Alhamisi Kuu, Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake katika chumba kile cha juu, ndipo alipoanzisha rasmi Ekaristi Takatifu na akaweka wahudumu wa Ekaristi Takatifu, mapadre, akaweka daraja takatifu. Tunapotafakari siku hii ya leo, tuongozwe kwanza kabisa na maneno ya Mtume Paulo anayowaandikia katika waraka wake wa kwanza wa Korinto, kwa Wakorinto. Anawaandikia Wakorinto akiwakumbusha kwanza karamu ya mwisho. Anajaribu kuwaelezea wajue. Lakini sisi tuanzie na swali: kwa nini tunashiriki misa takatifu? Sio kwa nini tunahudhuria, ila kwa nini tunashiriki misa takatifu? Hili ni swali muhimu ambalo linatufanya tuweze kuanza na tafakari yetu ya neno la Mungu leo. Kwa nini tunashiriki misa takatifu? Majibu yanaweza kawa mengi, na jibu mojawapo linaweza likawa tunashiriki misa takatifu kwa sababu nisiposhiriki misa takatifu nitaenda jehanamu, nitahukumiwa siku ya mwisho, nafuata amri imeandikwa, hudhuria misa takatifu Dominika na sikukuu zilizoamriwa. Hivi natimiza amri. Na mwingine anaweza kasema ni njia ya kwenda mbinguni. Yote majibu haya yanaweza kawa mazuri tu na yanaweza yakawa ni kweli, lakini lazima tuende ndani zaidi. Kwa nini tunashiriki misa takatifu? Hatuhudhurii misa takatifu. Na ndio maana tunapokuwa kwenye misa takatifu tunahitaji sana umakini. Tunahitaji sana kutambua kwamba tumeenda kumwabudu Mungu, na ni siku pekee na ni wakati mwafaka muhimu kwetu katika maisha yetu. Na kwa sababu eneo hilo ni eneo la utulivu, ni eneo la ushirika, ni eneo la kushiriki, ili tunapotoka tukatangaze kwa watu wengine. Tuongozwe na maneno ya Mtume Paulo katika somo letu la pili la leo. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, kila mnapokunywa mkula mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Mnatangaza kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo mpaka ajapo. Kila mnapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Na ndiyo lengo la Ekaristi Takatifu. Utaona kwamba kilele kikuu cha misa takatifu ni mageuzo, ambapo Yesu analetwa altareni kwa ajili yetu sisi. Na sisi tunakomunika. Tunapokomunika kutoka hilo neno la komunio, kwanza tunakuwa jumuiya, kwamba kwanza tunakuwa ndugu, tunakuwa kitu kimoja. Lakini tunapotangaza kifo cha Kristo, maanake tunakuwa Kalvari. Kwa maneno mengine, Tunachukuliwa kisakramenti, na katika imani yetu wote tunakusanyika, tunakuwa Kalvari. Ndio pale tunatangaza sasa kifo cha Bwana, na hii inatukumbusha Ijumaa Kuu. Bwana wetu Yesu Kristo alipokata roho, alipokufa, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Pale tunazunguka hapo, kwa hiyo tunatangaza kifo chake. Kwa nini tutangaze kifo chake? Tunapokusanyika pamoja hapa, tunapokomunika hapa, kwa nini tunatangaza kifo chake? Kifo cha Yesu ndicho tunaweza kusema kwamba ndio naweza kwamba alichotumia kununua. Yaani kwa maneno mengine kama sema bei sasa. Ndio bei ya kununua wokovu wetu, ndio bei ya wokovu wetu. Bei ya wokovu wetu ni kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio bei ya wokovu wetu. Kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Alipokufa tumekombolewa sisi. Na ndio maana kila mara tunapoenda katika misa takatifu na tunaposhiriki misa takatifu tunatangaza kifo chake. Kwa maneno mengine, tunapotangaza kifo chake tunatangaza na wokovu wetu. Ametukomboa kwa kifo chake msalabani. Lakini tunakumbuka upendo wa Mungu kwetu. Alitupenda upeo. Mungu alitupenda sana sisi ambao tunapokumbuka historia ya wokovu, unaposoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya 19, dhambi iliingia duniani kupitia mtu mmoja, mtu huyu mmoja, na kwa ajili ya kutotii kwake Adamu huyo hakutii, dhambi ikaingia. Na wokovu umekuja kwa mtu mmoja aliyetii, na ni Yesu Kristo alipokufa pale msalabani. Mpaka pale anasema mikononi mwako naiweka roho yangu, ili tuweze kukombolewa. Na ndicho tunachokifanya katika misa takatifu. Na ndio maana tunapoiona misa takatifu, pengine tunaiona kawaida, tunaweza tukakurupusha na tusione umana wake. Na ndio maana tunasema kwamba jamani, katika misa takatifu ni adhimisho la Ekaristi takatifu. Kwa kila tunapoenda na kushiriki misa takatifu, tunashiriki adhimisho la Ekaristi takatifu. Na hii misa hii inalenga hapo kutangaza kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo mpaka atakapokuja. Ndio tunachofanya kila siku. Na ndio maana kila mara tunapoenda kwenye misa sasa, jamani, tujiandae, tuwe na maandalizi mazuri, tufue nguo zetu, tusije tukaenda pale kama wavuta bangi fulani huko mitaani. Tuwe na staha, heshima tunapoenda pale, tuweze kuwahi ili tuwepo pale, tuanze pamoja na wenzetu, na tusichukulie lele mama, tuweke uzito katika adhimisho hili muhimu. Na tunaona hivyo kwa sababu sisi tunapotangaza kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, vile vile tunakuwa kiroho, tunakuwa kimaadili, tunakuwa kiroho na kimaadili. Na kwa sababu hiyo tuko tayari kutoa shukrani kwa Mungu, kumshukuru Mungu kwa upendo wake mkubwa aliyomtuma mwana wake pekee aliyekufa kwa ajili yetu sisi. Vile vile tunakuza upendo wetu, tunaukuza upendo wetu. Na tunapokuza upendo wetu huu, tunajiona wote ni ndugu, na ndio maana tunaweka familia. Ukiangalia katika dunia ya leo, ukiwa na imani Ukawa peke yako mwenye imani, utakuwa mkiwa. Unapopata wengine wenye imani, mnafanya jumuiya. Na ndio maana ni jumuiya hii, ni familia hii ambayo ni yenye imani. Inapokutanika hii familia yenye imani, ndio hii inapotangaza kifo cha Bwana ina kuwa kiroho na inakuwa vile vile kimaadili. Na ndio maana tunapoiona Ekaristi Takatifu kama Mtakatifu Thomas wa Aquino tunaimba kila wakati, waficha umungu wako msalabani. Tunamuona anavyohangaika. Waficha umungu wako msalabani. Anahangaika Bwana wetu Yesu Kristo. Naona kiu, anatemewa mate, lakini pale Mungu yupo. Lakini tunapoona kwa macho hii sasa, waficha umungu wako katika pale msalaba, kwenye msalaba, na ubinadamu altarini. Kwa hiyo unaficha umungu wako msalabani katika mahangaiko, mateso hayo, na ubinadamu wako altareni, ambapo Mungu huyo yupo pale, lakini na ubinadamu upo pale. Ndio maana tunasema kwamba Yesu Kristo ambaye ni Mungu mtu, ni kwa sababu ya Mungu mtu huyo aliyechukua hali yetu, ndio maana akaweza kutukomboa sisi, tukaweza kukombolewa kwa damu yake. Na ndio maana tunasema tunapojiita ni ndugu, tunapojiita ni familia moja, na tunapojiita kaka na dada, mama, baba, tunavyojiita hivi, kwanza kabisa ni kwa sababu tumeumbwa wa Mungu. Hiyo ya kwanza. Lakini tulitenda dhambi, tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Haya mambo mawili yanatufanya sisi sote ni ndugu. Tumeumbwa kwa sura mfano wa Mungu na tumekombolewa kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana tunapoiona hiyo, tunakumbuka vile vile aliposema kwamba mimi sitawaacha ninyi, alipokuwa anapaa mbinguni, nitakuwa na ninyi mpaka ukamilifu wa dahari. Yesu anakuwa na sisi leo na kesho na siku zote katika maumbo ya mkate na divai. Nini kinachohitajika kwetu sasa? Ni ile imani. Ni ile imani, na imani hiyo ni kipawa vile vile. Ni imani hiyo ambayo tunapopewa neema hiyo kubwa, tunahitaji sana kuikuza, tunahitaji kuistawisha. Na katika kuistawisha tunahitaji kumfahamu zaidi Mungu kwa kusoma maandiko matakatifu. Na tunaposoma maandiko matakatifu tunakuwa karibu kwa undani kabisa na yeye. Na tunapokuwa hivyo tunaelewa na tunaistawisha imani yetu kwa kusoma makala za kiroho, kwa kusali, kwa tafakari katika ukimya. Tunauangalia ulimwengu wa leo ulivyo, na tunaiangalia Ekaristi Takatifu, na tunajiangalia sisi wenyewe Wakatoliki sisi, ambapo tukisema kwamba sasa sasa tunafuta Ekaristi Takatifu haipo, Ukatoliki wetu uko wapi? Utambulisho wetu upo wapi? Huyu ni Mkatoliki upo wapi? Na ndio tatizo letu la leo hii. Ndio maana tunahangaika sana na tunakosa utambulisho kwamba sasa ni nani sisi. Ni kwa sababu ya kwamba popote pale si Mungu yule yule, Mungu yule yule, kule Mungu yule yule, Mungu yule yule, Mungu yule yule. Kwa hiyo mimi nikijiendea tu hapa ni kwa hawa wanaosalisali hapa na mimi nikasali nao tayari, na ukatoliki wangu tayari nimekamilika. Nina vizuizi, lakini nina hamu ya kukomunika. Sasa mimi naenda kukomunika nini? Nina kizuizi? Nina dhambi?
Lakini naenda kukomunika. Na ndicho tunachofanya mara nyingi. Wakati mwingine nina dhambi tena za mauti, lakini naenda kukomunika. Alafu kingine nikisali huku nikisali kule sawa tu. Utambulisho wangu uko wapi? Na leo hii nikisema kama jamani kuna kuabudu Ekaristi Takatifu ambao tunasema yani tuanguke kifudifudi sakramenti kuu hiyo. Katika maumbo ya mkate na divai naona kwa macho yangu haya amebebwa Mungu, chemchemi ya uzima, chemchemi ya neema, amebebwa humu. Inabidi nianguke kifudifudi na niabudu. Na hili leo hii tunashindwa, hatuendi kuabudu Ekaristi Takatifu. Kwa nini sasa? Kwanza tumechanganyika na imani mbalimbali na tumeshachafuliwa, tumekuwa wachafu katika imani yetu, hatuelewi tena Ekaristi Takatifu. Ndio maana tunaichukulia tu. Lakini kama kweli tunaamini imani yetu inavyopasa, sakramenti ya uponyaji hii ni sakramenti ya uzima hii. Napoenda kusema amina, wakati nasema mwili wa Kristo, nampokea Yesu anakuja kwangu leo mwangu humu, nasema amina, kweli ni mwili wa Kristo kutoka katika imani yangu, kutoka moyoni mwangu. Napona yote yanayonisibu na sitaweza kusumbuliwa na pepo yoyote. Nasema kuna mapepo, kuna si nini na nini, ambako tunahangaika, tunaenda huko na huko na huko. Sitaweza kwenda huko kwa sababu najua Yesu huyu amekuja kwangu, ndiyo ananiponya. Na katika hili naendelea kutangaza wokovu. Tungekuwa tunafurika katika ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Lakini tuangalie leo, tuko juu juu mno. Tutapenda mpira. Tukiona kwamba kuna Manchester United wanacheza na Arsenal, tutajaa pale. Tutakuwa makini sana kuangalia na kukosoa. Yule mchezaji angefanya 1 2 3 hapo, kwa makini kabisa tunaangalia. Lakini kwenye Ekaristi Takatifu, hata kwenye misa takatifu wakati mwingine ambao tunasema kwamba misa takatifu ni sala kuu kuu kuliko zote hizo, lakini tutakuja na simu, tutaweka kwenye vibration, itatusumbua, tutaangalia ni nani huyo, tutajibu hata message wanaotuandikia, tutafanya biashara ndani. Kwa tutakuwa na dharau fulani, tunadharau imani yetu ambayo ni muhimu kabisa, kwamba hivi imani yetu hii na utambulisho wetu Katoliki, Bwana wetu Yesu Kristo yupo pale, na kwa sababu hiyo niwe na adabu, niwe na heshima. Tutakurupusha na wengine tunaondoka hata baraka kabla, nendeni na amani mkatangaze mlio yasikia. Tushaondoka zamani, na tunaangalia saa, wanatuchelewesha. Kwa tunakuwa ni watu wa juujuu tu, ambacho kinatutesa mpaka leo. Na ili swala hili ni swala baya, na ndio maana leo hii tuna wezi wa Ekaristi Takatifu, wezi ambao wamekuja kwa ajili ya kuiba Ekaristi Takatifu, kwa sababu wanajua kwamba Wakatoliki wanaamini kwamba ni wana imani hii, ni Yesu anafika pale, ngoja niende nikichukue hiki nikichanganya na dawa zangu huko za kishirikina nitapata 1 2 3. Na wengine wanatumwa wakafanye hivyo. Tunayaona haya hata wakati mwingine hata sisi wenyewe. Nibebe Ekaristi Takatifu, jidai amina, nabeba naenda nayo nyumbani. Inakusaidia nini hilo? Maana huna imani. Wewe huna imani. Na kama huna imani unamuona Yesu.
Ndio maana nasema kwamba Mkatoliki ambaye anamwamini Yesu Kristo ni mlinzi wa Ekaristi Takatifu. Analinda Ekaristi Takatifu. Kwa yoyote anayemuona anadharau Ekaristi Takatifu, lazima aweze kumshughulikia, aweze kuangalia kwamba huyu hafai, au aweze kumrekebisha kwamba Bwana, mimi heshima kubwa yote iko hapa, alafu wewe unafanya hivi. Kwa nini? Lakini wakati fulani tunashangaa tupo tu. Hatusaidiani, hatuonyani, hatuongozani. Mwenzetu anafanya chochote sawa tu, shauri yake. Na ni kutokana na hilo, kwa sababu ya ulimwengu wetu huu ndio huu ambao sasa ubinafsi unatutawala mno. Sasa kwa sababu elimu ya leo ni elimu ya ubinafsi zaidi, sio ya kutuunganisha, elimu ya ubinafsi. Tunachukua yalivyo mazingira yetu, tukaweka wigo kwa mimi na familia yangu. Ndio maana wengine wavivu hata kwenda kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwamba jamani, tunaenda kwenye jumuiya ndogo ndogo kusali. Leo tumesali kwa huyu, kesho tusali kwa yule, na tumetoka hapa tumeleta baraka hii, tuende kwa mwenzetu tulete baraka, kwa sababu pale tunadumisha ule upendo na imani na tunamshukuru Mungu hapa. Leo tukasali kwa huyu, unakuja wasali kwako. Na kama wakisali kwako wengine hawasali hata kusali kwao. Wamelala ndani umo wanaongea na kuchati. Ni Wakatoliki hao waliobatizwa wamefuata mafundisho. Na tunachotwa kirahisi. Na ndio maana tunapoadhimisha sherehe kama hizi zinatukumbusha. Kwa sababu iko kila mwaka Ekaristi Takatifu kila mwaka ni Ekaristi Takatifu. Kila mwaka ni Ekaristi Takatifu. Ipo. Tunaanza na Alhamisi Kuu, tutakumbuka Bwana wetu Yesu Kristo anaweka Ekaristi Takatifu kwa ajili yetu sisi. Huu ni mwili wangu kwa yenu, hii ni damu yangu kwa ajili yenu. Tunaambiwa hivyo. Yesu anasema hivyo. Tunakuja kwenye Ekaristi Takatifu hivi hivi, tunaambiwa hivyo. Jamani, leo tunamwabudu Yesu Kristo sasa. Alikuwepo sasa saa hizo alipokuwa katika Alhamisi Kuu anaanzisha. Leo tunamwabudu na tunamtembeza katika mitaa yetu. Atusalimie, angalie udhaifu wetu, angalie ugonjwa wetu, atuponye. Sasa atatuponyaje kama wewe unaficha ugonjwa? Eleza kinachokusumbua kwa Yesu uponywe. Unaficha tu au unamficha mwenzako, itakusaidia nini? Haitakusaidia chochote. Kwa tunapo tunamshangilia, tunapiga ngoma, tunacheza, tunafurahia, tunaye Yesu. Na ambao hawajui wanatuzomea. Lakini wenye imani ambao tunaendana kabisa na kama Mtakatifu Thomas alivyosema, waficha umungu wako msalabani na ubinadamu altareni. Una nafsi mbili na zote naziamini, na ndio maana nimekombolewa. Kama yote haya tunashangilia, tunamtukuza, tunaimba, tunacheza, anatutembelea katika mitaa yetu. Na kwa sababu hiyo ni muhimu sana, ndugu zangu wapendwa wa Kristo wa Katoliki, tutambue ukuu wa sakramenti hii. Neno lenyewe Ekaristi ni neno ambalo linatoka katika lugha ya Kigiriki Eukaristia, na maana ya Eukaristia ni shukrani. Na shukrani hii tunaifanya katika misa. Ndio maana shukrani kuu hiyo, na ndio maana tunaalikwa wote. Nasema kama naadhimisha si kitu hiki, nafanya hivi, natoa shukrani zangu kanisa. Tutambue ukuu huu na tuone kwamba hakuna sehemu yoyote ile ambayo nitaona kitu kama hiki, imani kama hii, zaidi yangu mimi Mkatoliki.
Unaweza kaenda sehemu nyingine wamekopi, wamefanya nini, wamekopi, wameenda huko. Lakini Mkatoliki, wewe mwenye imani kamili, unayeamini kweli, lazima leo uweze kuhuisha imani yako. Huisha imani yako, njoo tena kwa Yesu. Yesu wa Ekaristi yuko kwa ajili yako. Njoo uweze kumwabudu, uweze kumweleza shida zako na uweze kupona. Nakwambia kama wewe utafanya hivi, utasahau hata kukanyaga mafuta. Utasahau kukanyagana kwenye magari huko kwa ajili ya kwenda kukanyaga mafuta huko mnakoenda huko. Kuna mmoja alikuwa anaumwa mguu. Alipokuwa anaumwa mguu, ushauri wa kwanza tena anashauriwa na Mkatoliki huyo, na kushauri uende ukakanyage mafuta. Ushauri gani huo? Alafu ni Mkatoliki anatoa ushauri. Bahati nzuri yule anayoshauriwa sasa, mimi ni Mkatoliki. Ndiye aliyesimama, amesimama kidete. Mimi ni Mkatoliki. Na kwa sababu hiyo nitamweleza Yesu, mimi naumwa mguu, naomba uponyaji. Na napoomba hili, mapenzi yako yatimizwe. Si ninavyotaka mimi, mapenzi yako yatimizwe. Kakanyage mafuta. Kakanyaga mafuta, mguu wako unaendelea kuuma tu, na mpaka unaenda kaburini, na huo mguu ndio unakupeleka kaburini. Unakupeleka huo mguu kwa sababu hujaweka imani. Ila wewe unaenda kuabudu mafuta na nini, na ndilo nilalo tupata vile vile hata katika maisha yetu. Tunabariki maji, tunabariki visakramenti, rozari. Lakini wewe unachukua maji haya, kuna kitu kimetokea, lete maji, lete, lete, lete maji, lakini imani kwa Mungu hakuna. Nani aliyebariki? Si Mungu. Sasa kama Mungu amebariki, wewe huna habari nayo na habari na maji. Ni nini hiyo? Hivi vinaitwa ni visakramenti kwa sababu ya imani tulio nayo kwa Mungu wetu. Vinatusaidia kwa sababu ya imani tulio nayo kwa Mungu wetu. Ndiye anayebariki hivi na ndiye anayevifanya viwe sakramenti. Hilo ni muhimu. Na ndio maana sasa niwaalike sisi ninyi nyote, kama tulivyosikia, somo la kwanza linatukumbusha tu Melkisedeki ambaye katika mafundisho anakuwa kama mfano wa huyo Yesu. Melkisedeki alikuwa ni mfalme wa Salemu, aliyekuwa ni vile vile ni kuhani, na kuhani huyu hana baba wala mama, na tunamuona huyu katika Yesu Kristo ambaye tunasema kwamba mama amepata ubinadamu wake kwa mama Bikira Maria, lakini baba yake ni Mungu. Baba yake ni Mungu. Huyu Melkisedeki huyu anakuwa ni mfano. Ndio maana tumesoma wakati tunakuja kwenye wimbo wa katikati, ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Kwa mfano wa Melkisedeki. Na tunaona Yesu huyu mwenye huruma ambaye anaturisha kiroho na kimwili. Tunamuona katika Injili ya leo anapo ongeza mikate na samaki watu wapate wale. Ni mfano wa Ekaristi Takatifu. Ni mfano wa Ekaristi Takatifu ambao tunapata tunalishwa kwanza katika neno lake, tunalishwa vile vile katika mwili wake, ambapo sisi kiroho tunakuwa imara kumpinga adui mwovu. Na kwa sababu hiyo tunaposherehekea sherehe hii, tuhuishe imani yetu na tuweze kuweka uzito na mkazo mkubwa wa imani hiyo katika uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai kama sakramenti. Kwa macho ya kibinadamu tunaona mkate, tunaona divai, lakini ndani humo Mungu mkuu, Bwana wetu Yesu Kristo mzima aliyeshinda mauti, aliyetukomboa sisi, mkombozi wetu. Na kwa sababu hiyo tutakapoanza maandamano tumshangilie, tumkaribishe nyumbani kwetu kwa nia tulizo nazo za imani kutoka moyoni.
Na tukumbuke tunapohudhuria misa hatuhudhurii, tunashiriki. Na sinodi inatukumbusha ya maaskofu ushirika, ushiriki na umisionari. Kwa hiyo tulipo hapa hatujakusanyika tu mkusanyiko wa watu. Hapa sisi sote ni washirika tunaoshiriki misa takatifu. Na katika kushiriki huko tunatangaza kifo cha Bwana mpaka atakapokuja. Sisi ni ndugu. Tumsifu Yesu Kristo.